Leo kesi kuja kwa ajili ya kutajwa na kutoa maelekezo yoyote yale. Upande wa jamhuri ambao ndio washtaki ama walalamikaji katika shauri hili wamesema kwamba upelelezi unakamilika ndani ya wiki moja ambayo ni juma lijalo, na kwa maneno ni kwamba wako tayari kuendelea na hii kesi wakati ule itakapotajwa. Maneno haya yameelezwa mahakamani na wakili wa serikali Mahfoudh ambaye ameihakikishia mahakama kwamba ndani ya wiki moja upelelezi utakuwa umekamilika, na tutakapokuja wakati ujao baada ya majuma mawili kwenye kesi kuja kutajwa tena, tutakuja kwenye masuala mengineyo kama ambayo tulivyoyaomba, ile hati ya mashtaka kutoka kwa DPP, consent wanasema kwa Kiingereza. Kwa hiyo tunategemea kile kilio chetu cha muda kwamba shauri liharakishwe pamoja na haki ionekane inatendeka, sio tu iwepo lakini ionekane inatendeka. Kilio chetu kimesikika na tunashukuru ofisi ya DPP kwa kukamilisha upelelezi na kesi itaanza kusikilizwa wakati wote kama ambavyo imeelezwa hapo mahakamani. Mteja wetu na makosa yanayomkabili hayana dhamana kwa mujibu wa sheria, miongoni mwake ni utakatishaji wa fedha. Sasa amekuwa ndani kwa takriban siku 85 kama sikosei, zinakaribia siku 90, ana ameacha majukumu yake mbalimbali. Sasa katika kilio chetu mahakamani tuliomba kwamba jamhuri ina machaguo matatu. Inaweza ikatoa hati kesi ikaendelea kusikilizwa, ama inaweza ikamwachia kwa mujibu wa sheria kwa kifungu namba 225 wanasema nolle prosequi, au wakapandisha ngazi ya juu kwenye mahakama yenye mamlaka ya moja kwa moja ambayo haiombi ridhaa kutoka kwa DPP kwenda kusikiliza hili shauri. Kwa hiyo kilio chetu cha huyu bwana amekaa muda mrefu, shughuli zake na familia yake pamoja na jamii nzima, yeye kuwa ndani kumekuwa kuna pengo kubwa sana. Kwa hiyo baada ya hichi kilio chetu tunaona kwamba kesi itaenda kusikilizwa na mahakama pia imeaddress hilo swala.